Habari yako mpenzi mtazamaji wa Daily News Digital, ni siku nyingine njema ya Oktoba 9 ya mwaka 2019 na ni matumaini yangu mzima wa afya njema popote pale ulipo. Nakukaribisha sana kwenye uchambuzi wa magazeti. Kama inavyokuwa kila asubuhi, huwa tunaangalia habari ambazo zimepewa kipaumbele kwenye kurasa za mbele, lakini pia kurasa za nyuma za magazeti yetu ya HabariLeo pamoja na Daily News. Na leo niko hapa kukujulisha nini kimepewa uzito kwenye kurasa hizi za magazeti haya mawili. Karibu sana, jina langu ni Janet Mesomapya. Naanza moja kwa moja na gazeti la Daily News ambapo habari kubwa kabisa kwenye ukurasa huu mbele inasema Rais Magufuli akemea viongozi wanaoshinda ofisini badala ya kwenda nje na kusikiliza kero za wananchi. Ni kubwa hiyo ambayo utaipata kwenye gazeti hili. Lakini nyingine ni TPA kurasimisha zaidi ya bandari bubu 120, pia ni nyingine kubwa hiyo. TPDC yajiandaa kuanza utafiti wa mafuta utakaogharimu zaidi ya bilioni 2, ni nyingine pia hiyo. Na vigogo zaidi wa kesi za uhujumu uchumi wajitokeza zaidi kuomba msamaha, ni nyingine pia hiyo ambayo utaisoma kwenye gazeti hili la Daily News la leo. Kwenye michezo na burudani, ukurasa wa nyuma wa gazeti hili unaongozwa na habari kubwa inayosema baada ya ushindi wa CECAFA Under 20, kocha Katwila asisitiza umuhimu wa mashindano ya vijana. Ni kubwa hiyo ya michezo. Lakini pia Simba kucheza na Bandari ya Kenya na Egonwa ya Burundi kujiimarisha ligi. Lakini pia kocha wa Gwambina asema timu yake itafufuka. Hii ni baada ya kupoteza mchezo mmoja. Pia ni nyingine hiyo ambayo imepewa uzito kwenye ukurasa huu wa nyuma. Na habari nyingine pia imetokea kwenye ukurasa huu wa nyuma ni wakati ratiba ikitegemewa kutoka leo, Yanga yasema iko tayari kucheza na timu yoyote. Pia utasoma habari hiyo kwa undani kama utapata nakala ya gazeti hili. HabariLeo inatuletea habari kubwa inayosema mimi na Majaliwa sio malaika. Hayo yamesemwa na Rais Magufuli huko mkoani Rukwa, ambako yuko kwenye ziara ya kikazi. Lakini pia nyingine ni Boss Bank M kurejesha bilioni 6 uhujumu uchumi, ni nyingine pia hiyo. Kikwete ataja sababu 8 za kumuenzi Nyerere. Hii ni tukiwa tunaelekea kwenye kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere. Na NEMC kuzikaba baa zinazopiga kelele, ni nyingine pia hiyo imetoka kwenye ukurasa wa mbele wa HabariLeo. Kwenye mchezo na burudani, ukiwa ni ukurasa wa nyuma, kubwa ni mpinzani wa Yanga CAF hadharani, lakini pia Simba kunoa makali kwa Bandari, ni nyingine hiyo ya michezo ya leo. Na michuano ya challenge kwa wanawake ya Iva ni nyingine pia hiyo imepewa uzito kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la HabariLeo la leo. Ukinunua magazeti haya HabariLeo pamoja na Daily News, unasoma habari hizi ambazo nimekusomea hapa na nyingine ambazo zimeandikwa kwenye kurasa zake za ndani. Sisi tuendelea kukuhabarisha kwa habari mbalimbali za ndani pamoja na nje ya nchi kwa saa 24. Cha kufanya ni wewe kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Daily News Digital, lakini pia tembelea tovuti zetu za HabariLeo na Daily News, na usiache kupita kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii, yani Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Nikushukuru sana kwa kufuatilia uchambuzi wa magazeti wa leo. Jina langu ni Janet Mesomapya. Siku njema kwako.